Leo imekuwa ni siku njema sana kwa familia ya Diamond Platnumz, lakini pia kwa mashabiki wa Tanasha Donna, Zari, bila kumsahau Diamond Platnumz. Hili jambo tumekuwa tukiongea sana. Of course kama unakumbuka vizuri, kuanzia 2020 pale baada tu ya Diamond Platnumz kumpata Naseeb Junior, watu wengi tulikuwa tunatamani kwamba Diamond Platnumz awakutanishe watoto wake na waweze kujuana vizuri, kwa sababu inakuwa ni jambo linapendeza, sio mtoto anakuwa mkubwa baadaye ndo anakuja kushangaa kumi na ndugu yangu yupo hivi na hivi. Lakini leo hii Diamond Platnumz ametusikiliza tarehe 20 mwezi wa 10 2023, Diamond Platnumz amemkutanisha Tiffah ambaye kwa sasa hivi ana miaka 8 na Nillan ana miaka 6 na huyu NJ ana miaka 4. Wamekutana kwa mara ya kwanza kabisa kama ndugu na wote ni watu wenye furaha sana. Unajua juzi hapa kuna clip ambayo tulimsikia Diamond Platnumz anaongea kwamba lengo lake kubwa anawapeleka Tiffah na Nillan kukutana na NJ, na Tiffah alikuwa anasema hivi anaitwa NJ au MJ, yani Tiffah mwenyewe alikuwa ajui vizuri jina la mdogo wake, lakini Diamond Platnumz akasema ili niweze kutoa haya mambo itabidi niweze nikawakutanisha Tiffah pamoja na Nillan na NJ waweze wakakutana kwa mara ya kwanza kabisa na waweze kujuana wao kwa wao. Jambo hili ni jambo zuri sana na tunashukuru sana kwa sababu inaonekana Tanasha Donna ameridhia pia na hajaleta kipingamizi chochote, lakini pia Zari ndo hivyo anaonekana yuko roho safi kabisa kuona kwamba mtoto wake anafahamu, watoto wake wanakutana na mtoto wa Tanasha Donna. Jambo hili limefurahisha sana. Sasa leo hii ndiyo siku ambayo wameingia Tanzania na kuna video mbalimbali ambazo tumeziona ambazo Diamond Platnumz ameshaanza kuziposti sasa kupitia akaunti yake ya Instagram zikionyesha watoto hao wamekutana, na kuna michezo mbalimbali hapa ambayo walikuwa wanacheza na kuna zawadi mbalimbali ambazo Diamond Platnumz amewanunulia watoto wote hapa, walikuwa wanafungua hapa. Utatazama namna gani ambavyo familia imekuwa bora zaidi, familia imekuwa inapendeza zaidi. Sasa kuna comments mbalimbali ambazo nimepitia na kupitia Instagram, watu wanasema hivi, kwa nini Diamond Platnumz asifanye juu chini awe anaishi na hawa watoto? Kwa sababu watoto hawa unajua mara nyingi sana wakiwa na Diamond Platnumz wanakuwa ni watoto wenye furaha sana. Ukimwangalia NJ hapa anatabasamu, lakini pia Tiffah na Nillan ni mara nyingi sana wanatamani kushinda na baba yao muda wote. Kama umeitazama video ya juzi hapa, na hiyo video nilipandisha hapa kwenye TV, ile video inamuonesha Diamond Platnumz anawaaga watoto wake, lakini watoto wanasema baba dongo, baba usiondoke, tunatamani sana tuwe na wewe muda wote, na kwa nini usiweze kulala hapa nyumbani na vitu kama hivyo. Watoto waliangua kilio sana. Watoto wanapenda sana ukaribu kati yao na baba yao, na hilo ndio jambo ambalo mashabiki pamoja na watu mbalimbali wanamuomba sana Diamond Platnumz aangalie namna ambayo ataweza kuspend muda mwingi sana yeye pamoja na watoto wake. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki sasa wameanza kumwomba Diamond Platnumz, kwa sababu watoto hawa wameonekana kuwa na furaha sana pale ambapo wana spend na baba yao. Unajua muda mwingi sana Tiffah na Nillan this time kwa mfano wana spend muda mwingi na Shakibu na vitu kama hivyo na Zari na nini. Sasa hivi wamepata bahati ya kupata muda kuspend na Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kinaumiza zaidi, hii furaha itakuwa si ya muda mrefu sana, kwa sababu watoto hawa wamekuja kwa muda mfupi tu, kama siku mbili siku tatu wataweza kurudi tena South Africa. Sasa hili jambo watu wanasema jamani, imekaaje? Kwa nini wasikae at least wiki mbili wiki moja? Hilo ndio jambo ambalo Watanzania pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz tunaliomba sana, kwamba itabidi watoto hawa wavute wakae siku nyingi ili Diamond Platnumz aenjoy, lakini pia watoto hawa wapate ile bahati ya kukaa muda mrefu na baba yao. Hapo chini utaandika komenti yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.